Mara baada ya ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ulikuwa ni ushindi wa mapambano uliofanyika kwa changamoto mbalimbali ambazo alianza kuzipitia tangu alipofika nchini Nigeria, ambako balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, anamzungumzia Daktari Benson Bana, ambaye ndiye aliyewapokea Simba na hata kuweza kueleza kuhusiana na safari yao ya kutoka Abuja kuelekea New Jos ama kuelekea katika jiji la Jos, ambako kulikuwa kuna changamoto kwa njia ya barabara, na hivyo kuelekeza kwamba watumie ndege kutoka Abuja kuelekea pale Jos, ambako pia kuna baadhi ya vitu ikiwemo changamoto za kuonyeshwa kwa matangazo haya. Ilianza naye kuyapambania licha ya kwamba iligonga mwamba juhudi zote hizo alizokuwa akizifanya. Mwisho wa siku amekuwa na msaada mkubwa kwa Simba tangu amefika pale nchini Nigeria. Lakini yote kwa yote, imani yetu kubwa ni kwamba uwezekano na safari ambayo ilikuwa ikifanyika na kila hatua ambayo hawa Msimbazi Simba alikuwa anataka kuifanya kupitia pale Abuja, Nigeria, Simba sasa safari yao rasmi inaanza kuweza kurejea nchini Tanzania leo Jumatatu, ambako mara baada hapo watafika Tanzania siku ya Jumanne saa 10 za jioni kunako uwanja wa Kilimanjaro Airport ama katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro pale Kia, na itakuwa ni saa 10 za jioni ambako ndiko watakapotua pale. Mara baada ya hapo wataelekea Dar es Salaam katika mapumziko, lakini kesho yake itabidi wafanye mazoezi ya kuweza kunyoosha nyosha viungo, kwa sababu mchezo ni Alhamis. Mchezo unachezwa siku ya Jumamosi, sio Alhamis. Utachezwa Jumamosi ya tarehe 5. Mara baada ya hapo ndio tutakafahamu kwamba the next ama the second leg Simba watapata matokeo ya aina gani, yatawapa nafasi ya kusogea mbele ama la. Balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, Daktari Benson Bana, anasema ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania. Vijana wamefanya kile kilichotarajiwa na Watanzania. Hayo ni maneno ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Daktari Benson Bana, wakati akielezea namna ya mchezo na kile ambacho kiliendelea kwenye mchezo husika. Wakati huo Simba akionyesha kupambana na kupata matokeo muhimu ugenini. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo wameweza kuvifanya wekundu hawa wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho walikipambania na kuweza kukipata kunako uwanja husika. Ni hongera pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wamefanikiwa kuweza kukipata na kuwa sehemu ya matokeo hayo, kwa sababu tunafahamu kwa kiasi kikubwa kile ambacho walikifanya. Unajua ugenini kunakuwa na changamoto nyingi, ikiwemo ni changamoto zile ambazo ziliweza kutokea kunako mchezo husika, lakini mwisho wa siku wanaweza kuzivuka na kupambana kuweza kuonesha kwamba nia yao ya dhati ya kulipambania taifa kama washiriki pekee wa michuano ya kimataifa ilikuwa ya dhati kabisa, na wanafanikiwa kuweza kupata matokeo ambayo kwa kiasi kikubwa yanafanya kuweza kurejea nyumbani wakiwa wako kifua mbele kabisa, ambako ni kuja kupambana kidogo tu na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo wanayastahili kwenye uwanja wa nyumbani, licha ya kwamba mchezo ni ukweli kwamba hauwezi kuwa mchezo rahisi, lakini huenda walau ukawa ni mchezo unaoendana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa na kuweza kusababisha kuwa nyumbani, licha ya changamoto ambazo walizipitia ugenini, wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi wakiwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kuna dimba adhimu kabisa la Benjamin William Mkapa, ambako ataruhusiwa kuingia mashabiki nusu ama nusu ya mashabiki ambao linapokewa katika dimba lile la taifa, kwa maana la taifa zamani Benjamin William Mkapa kwa sasa hivi. Na imani yetu kubwa ni kwamba uelekeo huo unaweza kuwa sehemu mojawapo ya mwendelezo wa yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya safari nzima ya maendeleo ya kila hatua na kila sababu ya matokeo ambayo kuna hawa Msimbazi Simba wanaweza kwenda kuyapata na kuweza kutengeneza kwa maana ya katika maeneo hayo. Kila hatua, tuseme kila hatua dua, kwa maana ya tunafahamu uwakilishi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao pia unaweza kuwa kwetu ni faida kubwa, kwa maana ya safari ambayo wameweza kuisafiri Simba, kusafiri kwao mbali, lakini mwisho wa siku wanarejea na matokeo ya ushindi. Lakini kuja kwao nyumbani hapa, maana yake kunaweza kuwa na matokeo mengine zaidi. Sema hongereni sana mabingwa wa nchi na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba. Hakuna kazi rahisi na hakuna ushindi rahisi pia, hivyo ushindi ambao wameupata dhidi ya wana manjano wa Nigeria Plateau United uwe chachu ya kufanya vyema zaidi msimu huu, kwa maana kwenye matokeo, lakini hapa nyumbani pia. Na licha ya mizengwe mingi haijawatoa kwenye focus yenu ya kupata ushindi, na imani katika mechi ya marejeano watajuta kuyakanyaga ardhi ya Tanzania wakipigwa watakachokutana nacho. Imani yetu kubwa ni kwamba mtafanya malipizi ya matokeo uwanjani na kuonesha kwamba nyinyi ni bora popote pale mtakapokuwa, kwa sababu mmeweza kuwafunga kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao unaonekana kuwa na mapungufu mengi hata hujamalizika, kwa maana ya ukiangalia kwa nje ule the all ground, maana yake utakuja kushangaa pia uwanja wetu wa taifa wa Mkapa Benjamin. Na kwa kiasi kikubwa tuseme imani yetu kubwa kama Watanzania ni kwamba hapa nyumbani itakuwa ni sehemu ya kuwadhihirishia wa Nigeria kwamba Simba sio timu ya mchezo mchezo, na hata mara nyingine endapo kama wakipata bahati ya kuweza kupangwa nao, basi wafahamu wanakutana na timu ya aina gani, waache kubeza na kujua namna ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kocha Sven amewatazama wapinzani wake na atajua namna gani ya kuja kucheza nao hapa nyumbani kunako dimba la Benjamin William Mkapa ambako ni hapa hapa Dar es Salaam, kwa kiasi kikubwa kuja kushuhudia pambano kubwa, shughuli kubwa na historia kwa mara baada ya miaka 41 Simba ndani ya ardhi ya Nigeria inapata alama tatu, inapata clean sheet na kufunga goli. Uteja umefutwa kwa maana ya sasa Mkapa hapa kuwapa mapokezi, tutapokea itakuwaje, shughuli itakwendaje na mengine mbalimbali. Tunasubiri kuweza kuona ambavyo naweza kuwasikitikia Plateau. Kwanza wamekataa hela za Azam TV kwa maana ya bado wamepigwa mafichoni, hakuna hata chombo chao kilicho waomba waoneshe hiyo game. Kwanza wanaonekana wapo vijijini, uwanja kama unaonekana haujamalizika na kila hatua. Lakini pia kilichoshangaza, nilishuhudia mashabiki ambao walikuwa uwanjani kupitia video mbalimbali ambazo zilikuwa zikisambaa, mashabiki wa Plateau United, na hichi ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa ilinishangaza kwa sababu ya kusema kwamba hakuna mashabiki hawaruhusiwi kuingia, lakini kwa kuna mashabiki wanaonekana kila katika maeneo tofauti tofauti kunako dimba hilo la New Jos the International for Plateau. Na mara baada ya hapo ni kwamba ilishangaza wengi pia ambao walikuwa pale uwanjani, licha ya changamoto mbalimbali pia ambazo kwa akizipitia. Hata mtangazaji aliyekuwa akitangaza Alwatan Ngoda kwa upande wa UFM akiwa pale uwanjani anaeleza wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa kweli kweli, ikiwa ni pamoja na kupulizwa kwa baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe hakuvielewa vilikuwa ni vitu gani, lakini mwisho wa siku tuseme alhamdulillah, kila kitu kimekwenda sawa, tuko salama, tuko vizuri, na kila kitu kimekwenda sawa kama ambavyo iliweza kupangwa licha ya changamoto mbalimbali ambazo tulipitia, lakini kupitia changamoto na kuweza kufanikiwa, huo ndio wanaume, tunasema hivyo, na mara zote tumekuwa tukijivunia swala hilo. Lakini hongera pia kwa Aishi Salum Manula, tumpe heshima yake. Manula sali sala toba, maana dhambi ya unafiki na kusumbua, kwa maana kama haujaona alichokifanya na kukiri, basi bado utakuwa na tatizo ambalo linakusumbua. Lakini ukweli ni kwamba Aishi Salum Manula Tanzania 1 kwa hivi sasa, kazi kubwa ya kiume anaifanya mbele ya wa Nigeria na kuhakikisha kwamba matokeo wanaweza kuyapata mbele yao moja kwa moja. Maoni yako ni yapi? Nini ambacho Simba waje wakifanya hapa nyumbani kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa nyumbani, na si umeona wamekaa? Hiyo ndo kazi ambayo wameenda kuifanya Simba. A good plan, tactical, technical. Coach Sven Vandenbroeck anaanza na Erasto Edward Nyoni eneo la katikati, baadaye anabadilisha plan mara baada ya kuumia na kupata kashikashi Joash Onyango, na mwisho wa siku mchezo unakamilika dakika 90, Simba 1 Plateau United wenyeji 0. Simba anakuja nyumbani wakiwa na kazi nyepesi tu, endapo akikaza kidogo tu tutawashuhudia katika hatua nyingine inayofuata. Je, upo hapo? Acha maoni yako hapa kupitia Dream Online TV, niko tayari kuyasoma.